Ujumbe wa leo andika vazi la mateso. Zakaria sura ya 3 mstari wa 3 ndio kitabu ninachokisoma. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu, naye alikuwa amesimama mbele ya malaika. Yaani amevaa nguo chafu lakini amesimama mbele ya malaika.
Malaika.
Endelea.
Naye huyo akijibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu.
Ehe. Ehe. Asante. Yoshua kuhani alikuwa amevaa nguo chafu, amesimama na malaika, amevaa nguo chafu. Anasema mvueni hizo nguo, maana amevaa nguo chafu. Kila vazi lina maana yake na kila vazi lina watu wake. Sawa sio sawa?
Sawa
Ndio maana kuna vazi la wanafunzi. Ukikuta polisi amevaa na kaporo na magwani, anasema huyu ni nani? Ni askari. Mfungwa anavaa nguo za kifungwa, unajua huyu ni mfungwa. Sawa si sawa?
sawa baba.
Kwa hiyo mavazi yanamtambulisha mtu. Na leo naongelea habari ya vazi la mateso. Mavazi tunayoongelea ni mavazi ya kiroho. Lipo vazi la kiroho ambalo linaweza likakutesa. Tuangalie Mathayo 27:27.
Mathayo 27:27 inasema, ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praitorio, wakamkusanyikia
Inasemaje? Ehe. Ehe. Wakamkusanyikia. Ehe.
kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu.
Sawa. Wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu. Yaani wakamvua nguo aliyokuwa amevaa, wakamvika nyingine. Kwa nini walimvika vazi jekundu? Maana yake wanamvika vazi la adhabu, wanamvika vazi la mateso. Wangapi wamesha kupotezana nguo zao? Hata nguo ya ndani ya nje, nguo yako ishapotea. Zilienda wapi? Na kwa nini wazichukue? Kama mtu anaweza akachukua nguo yako, maana yake ile nguo imebeba uwepo wako. Nguo ya mtu imebeba uwepo wake. Nguo ya mtu imebeba utambulisho wake. Ndio maana mtu akichukua nguo yako ana uwezo wa kufanya kitu cha aina yoyote juu yako. Mtu anaweza akachukua vazi lako na akakuhamisha hata mtaa au mkoa. Ndio maana shangaa kuna watu wanakuambia mimi mwili wangu unawasha bila sababu. Kumbe kuna mtu alishachukua vazi akafanya anachotaka yeye. Vazi lina pesa. Acha niwaambie kitu kimoja. Angalia yule mwana mpotevu baada ya kupotea, alipokuja babake alisemaje? Mvikeni vazi. Kwa nini amvue lile vazi la kula lilotoka nalo? Anamvua vazi la utumwa ili avae vazi la kifalme, vazi la kitajiri, vazi lingine. Niseme nisiseme?
Sema.
Mimi nakwambia ukishtakiwa ukapelekwa mahabusu na ikatokea umepelekwa, labda bado kesi yako haijasomwa, ukiwa bado umevaa nguo zako kama nilivyovaa hivi, bado unatembea na kijiongo kipo pale. Watakapokuvisha vazi la magereza, ndipo pale unapoanza kupungua. Yaani maana yake ukiona wamekuvisha ile uniform, wanakupunguza ili sasa ile roho ya uraia iishe, ile roho ya uhuru iishe. Wewe mwenyewe ukijiangalia unajua kwisha, nimeshafungwa. Watu wanaweza akakuvisha vazi la mateso, na ndio maana kuna mtu anaweza akaiba nguo yako, alafu akaenda akatengeneza akakuvisha katika ulimwengu wa kiroho vazi la ujane. Kila mwanamume anayekuoa lazima afe. Mimi nashangaa kuna wamama anaenda kwenye msiba, yaani anaacha kwenda kuchukua nguo yake nyumbani, eti anamwazima mwenzake. Kwenye nguo kuna siri, acha kuazima nguo ovyo. Ipo nguvu ambayo inakaa kwenye nguo. Mapepo ni roho, nguvu za Mungu ni roho, malaika ni roho, majini ni roho. Usikubali kuazima nguo ovyo.
Amen.
Lipo vazi la mtu anayekwenda kunyongwa. Mtu anaenda kunyongwa anavisha kitambaa cheusi, anavisha nguo nyeusi, maana yake ni vazi la mwisho kuiona dunia. Wapo watu wanaweza akakuvisha vazi la mauti, kila ukikaa unaanza kujiua. Hakuna watu hivyo.
Hapo.
Lipo vazi la umaskini, kila ukishika pesa haikai. Yaani ushike hela, ushika hela inakuja, unaiona, lakini haikai, na hata ikikaa haifanyi cha maana. Wengine wakipata pesa na matatizo yanaanza. Kuna mtu hela ikiingia tu pa, Magonjwa yanaanza. Kumbe kuna mtu amekuvisha vazi la umaskini, kwamba hutakiwi kukaa na hela. Watu wamevishwa mavazi ya mauti, mavazi ya mateso, mavazi ya kujinyonga, mavazi ya utumwa, mavazi ya ujane, kwamba kuna watu hawataki uolewe. Yaani ukikaa kwenye ndoa wanakumalizia waume. Unashangaa mwanamume anakufa mara ajali tu, yaani ajali yenyewe uelewi. Amevishwa vazi la mauti. Kuna watu wamevishwa mavazi ya mauti. Kila biashara unayoanzisha inakufa. Umeanzisha saluni inakufa, umeanzisha duka inakufa. Wapo watu ambao walishavishwa vazi la mateso, kila ukibeba ujauzito ni kutoka tu. Maisha ya watu yanapigwa. Kama wewe hujui kupiga, wapo wanaokupiga. Ndio maana Waefeso 6:12 anasema kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, ni juu ya falme moja. Sema moja.
Moja.
Mamlaka, wakuu wa giza, jeshi la mapepo. Niambie, hiyo vita unatoboa mwanangu? Ukiwa umekaa kiujiuji unatoboa?
Hapana.
Ifike wakati umpokee Yesu, alafu uonyeshe kwamba wachawi hawana chochote kwenye maisha yako.
Amen.
Ifike wakati umpokee Yesu, uonyeshe kwamba wewe unaye simba wa kabila la Yuda.
Ndio.
Ifike wakati umpokee Yesu, uonyeshe kwamba kwa Yesu kila jambo linawezekana.
Amen.
Yaliyokushinda Yesu anayaweza.
Amen.
Yaliyokushinda Yesu anayaweza.
Amen.
Nasema Yesu anayaweza. Yesu anayaweza. Yesu anayaweza. Yesu anayaweza.
Amen.
Yesu anayaweza.
Amen. Amen.
Yaliyowashinda waganga Yesu anayaweza.
Amen.
Yaliyomshinda mjomba wako Yesu anayaweza. Yaliyomshinda mume wako Yesu anayaweza. Yaliyomshinda baba yako Yesu anayaweza.
Amen.
Naomba ukae.